Huku uchunguzi ukiendelea kufuatia kuanguka kwa jengo la ghorofa 5 iliyokuwa na wapangaji 34 katika eneo la Uthiri, serikali imejitokeza kuzungumzia tukio hilo.
Kunaye ward admin.
Serikali ya kaunti ya Nairobi imekariri tena kusitisha uidhinishi wa ujenzi majengo yote Nairobi katika kipindi hiki.
His Excellency the Governor.
Kulingana na kaimu katibu wa kaunti Patrick Analo, majengo yote yaliyoidhinishwa Nairobi miaka miwili iliyopita yatakaguliwa.
As a follow-up to suspension of granting of approvals, His Excellency has written to professional bodies, which include professional bodies for physical planners and urban planners, the Institute of Surveyors of Kenya, which is a body responsible for surveyors in this country, state agencies including National Construction Authority, National Environment and Management Authority, inviting them to forward representation of two members of each of the institution for inclusion in a task force that he seeks to establish to undertake an audit of all the approvals that have been granted over the last 2 years.
Kwingineko, gavana wa Nairobi Sakaja amesema kuwa serikali itachukua hatua kwa wadau katika sekta ya ujenzi ambao walitumia njia za mkato kupata kibali.
Na nimeform task force ambayo ina review approval zote zimetolewa in the last 2 years, kuangalia ni njia gani ujenzi unaendelea, na wale engineers, wale architects, wale planners wote wamekuja pamoja. Jana usiku kuna nyumba ambayo ilianguka,
Akizungumza katika hafla ya kuzindua hospitali eneo la Mlango Kubwa Mathare, Sakaja ametoa onyo kwa wakandarasi ambao hawajahitimu na kuchangia kuwepo kwa majengo yasiyo salama.
na pia sasa tume cordon off, tumeita National Construction Authority, National Building Inspectorate pamoja na timu zetu, engineers wetu wanaangalia kujua shida ilikuwa wapi, na kama kuna mtu alikata kona ku approve nyumba ambayo haifai kuwa approved, ama kama kuna mtu ambaye alikubali watumie substandard materials, hata kama mtu hajakufa, mimi na huyo mtu lazima sheria ifuate mkondo wake, si ndio hiyo?
Gertrude Burgay, Runinga ya K24, Nairobi.